This is MWIHOKO Television and this is Simon Gichuhi Show. Na leo it's a new day that the Lord has given unto us. Na tuko hapa Mwihoko kama kawaida, na show ni ile ile and we are delighted that tumevisit Mbugua. Mbugua anaishi hapa tu Mwihoko and yeye ni PWD, persons with disability, na tunashukuru Mungu ako na wheelchair. Niaje Mbugua? Uko fiti?
Mm.
Nataka ubonge. Uko poa?
Eh.
So utuambie majina zako. Tuambie.
My name is John Mbugua.
Yes.
Niko na miaka 18, 19.
Uko na miaka 19. So Mbugua ako na miaka 19. So hapa ndio home.
Eh.
So una stay hapa na nani?
Brother yangu.
Nyi tu wawili?
Kuna mwingine kwa shule.
Au mwingine ako shule. So mko watatu na pia mama.
Mm.
And hii life umekuwa ukistay na mam na pia your brother, your sister, inakupelekaje?
Weka vizuri.
Inakupeleka vizuri.
Mm.
Bro yako anaitwa?
Sami.
Anaitwa Sami. Na yeye ako how old?
Niko 17.
Ako 17. So mmeachana na kama kitu 2 years.
Eh.
Hiyo si ni poa. Nikuulize,
Ah.
hapa home ukiamka wewe hufanya nini?
Kuocha.
Eh?
Kuocha.
Una watch? Eh? Kuwatch TV or the whole day?
Mm. Eh.
Na maybe ukitaka kwenda washroom au maybe kuota jua, nani hukusaidia?
Brother yangu.
Oh bro. Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Na maybe uko na mabeshte, maybe marafiki wa hii area, neighbors, wao kuja kukuvisit?
Ah.
Hauna?
Eh.
So uko tu solo.
Eh.
So mnakuanga wewe bro the whole day, mnapiga story, maybe mnalala, mna watch, mnasikiza music.
Eh. Mm. Eh.
Hiyo ni poa. So ungetaka kukuwa na marafiki wanakuja kukuvisit?
Eh.
Nice, nice. Na wewe ungependa kucheza game gani ama kufanya nini?
Cheza draft.
Ha?
Cheza chess.
Unapenda chess? Kwa hivyo nikipata msee anajua kucheza chess, nimlete mcheze tournament.
Eh.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. So umesikia Mbugua anatuambia anastay hapa home, akiamka anastay na bro yake na ako 19 years old na pia anapenda kucheza chess. So if you have a chess pale nyumbani unaweza letea Mbugua, na maybe uko 19 years, uko 15 years, uko 20, 30, you can come visit Mbugua, anakuanga around and God atakubless. So ungetaka kusaidiwaje kwa life?
Duka.
Eh?
Elekea duka.
Kuwekewa?
Duka.
Ungetaka kuwekewa duka?
Eh.
Hiyo ni fiti. So Mbugua anasema angetaka kuwekewa duka, na pia as you can see ako on a low tone. Kama uko pale una watch, it is good, maybe unaweza come through and assist Mbugua to have a shop, ndio aweze kuwa ako busy during the day, kutoka asubuhi akiamka maybe anafungua shop, anauzia wateja hadi jioni, si ndio?
Eh.
So uko na hiyo nini, uko yani na hiyo uhakika ukiekewa shop unaweza kufurahia.
Eh.
Hiyo ni fiti Mbugua. Another thing Mbugua, nikuulize, kuna zile challenges zenye wewe face, changamoto ukiwa hapa like, kwa hivyo washroom unaendanga poa?
Eh.
Huo una miss maybe utoke huko nje uchekicheki venye kunakaa, maybe uende uone mtaa tu vile iko.
Eh.
Okay, hiyo ni fiti. So ukiwa pale nyumbani You will want to visit Mbugua. Mbugua anakuanga tu around home from morning to jioni, na amesema anaweza cheza chess na pia angetaka kuwekewa biashara, labda shop, aweze kuwa anauza pale kwa shop, akuwe busy, ndio pia aache kukaa akiwa na a boring life, maybe ako tu kwa nyumba anatulia the whole day. I know it's sad to just stay at home and do nothing. Na pia if my youth, kina mama, wazee, vijana, you can always visit Mbugua, ndio pia feel part of the society, part of the community. Yes, na ni mimi wako Simon Gichohi Show. The mom will brief us right away, ndio pia tujue zile challenges Mbugua yupitia mamake akiwa na yeye. Thank you so much.
Mimi ndio mama Kevin, bado ni brother ya Mbugua. Huyu ndio third born na wanashindaga na Mbugua huku kwa nyumba. Na Kevin anapenda kuchora, anaweza fanyiwa therapy na anapenda therapy, but mahali tunaweza enda ni twice per week, na transport ndio problem. Transport ndio inatupea challenge. Mimi sina mambo mingi tu, ni mwenye tu anataka tu kuwa ako na uwezo wa kutusaidia atusaidie, na nipeane namba yangu ni 0759 35 2172 na 0759 35 2172.
Jina langu naitwa Kevin Njoroge. Napenda kuchora juu niliona kuchora ni vizuri, inanifurahishanga. Nataka kufanyia therapy ya mguu, watu watusaidie, tukuwe na pesa za kwenda huko kufanyia therapy na nitafurahia. Ile chakula napenda kula ni mchele, chapati na ugali.
Yes, Kevo Sugote, nasikia pia wewe ni bro ya Mbugua, si ndio? So tumeambia wasee Mwihoko, you can come visit Kevo and Mbugua, their brothers, wana stay hapa hivi. So anytime una feel leo nataka kuwa visit, wamesema wanapenda kucheza chess. Kevo yeye amesema yeye ni Arsenali na pia anapenda kula chapo, ugali, rice. Yes, so ukiwa pale mtaani you can come and visit them and God will bless you. This is Simon Gichohi Show. And tunashukuru sana for watching. See you next time.